Ehe. Wewe unatokea wapi?
Natokea Uyole Salaga, mtaa Mlungu, kata Salaga.
Uyole Salaga. Hebu mtu amweka kama. Amfungue. Fungue. Ilikuweje?
Ilikuwa ni saa 1 jioni. Kwanza ni baada ya tukio la juzi la kuchonga picha ya kupiga kwa duka langu
Wewe una duka.
na duka.
Ukapiga, nilisema pigeni picha biashara. Amen. Wewe ukapiga picha duka.
Ndio.
Ehe.
Jumatano tukaja hapa tukachonga. Jana saa 1 jioni wakati mtu kazini sasa dukani na hudumia wateja. Nikashangaa kwa sababu mimi pale na vyumba viwili njiani hivyo, kwa sababu maana hapa nahudumia wateja na chumba cha pili kuna dirisha kwa hapa, maana nahudumia anataka kwenye chumba hiki nahudumia, anataka kwa nje hapa nahudumia. Hapo kwa mbele kuna TV. Kwa hiyo kama nimekaa hivi kwa nyuma, kwa nimekaa kwenye viti naangalia TV. Mlango wangu unaotokea huko kwa hasa nimekaa natazama TV, kashangaa kuna kimvuli kina kimvuli gani hiki? Tazama hivi nyoka mkubwa kanyanyua kichwa namna hii, nikashuka mimi nikarudi nyuma. Hata pale nikaamua kwamba sichanganyikiwa, kwa sababu nikawa najiamini kwa mfukoni mwangu nilikuwa nimeweka jiwe la upako.
Haleluya! Piga kelele kwa Jehova. Ah, no, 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 no. Hiyo sijasikia. Nasema piga kelele kwa Jehova. Ehe. Mfukoni ukawa una jiwe la upako. Kwa hiyo wewe ulipomwona nyoka ukawa unajiamini.
Najiamini, na kwenye drawer kawa kuna chumvi ya upako. Na nilikuwa kutetemeka yule nyoka, nikamwangalia, alikuwa mkubwa wala sio hivyo mdogo, alikuwa mkubwa.
Sio hivi.
Sio hivyo, alikuwa ni mkubwa, maana kwa amefinya baada ya kumchapa na chumvi.
Alikuwa hivi.
Yaani kaja mimi kaja rudi nyuma. Kwa mbele kuna makreti ya soda. Kwa hiyo kaingia kwenye makreti kule. Nikakaa kimya kwanza. Kamhudumia mteja, hapo kamwita watoto njoo nyumbani.
Wewe subiri. Wewe umemwona nyoka dukani.
Ndio anaingia kwa mlango. Kwanza nikaa hivi,
Ah, ngoja kwanza. Na mteja anakuja.
anakuja.
Kwa hiyo nyoka kaingia kwenye mabreki.
Anakuja kule na mwana shamba huyu nyoka, mteja yuko naomba mahitaji. Kwa hiyo namwangalia yule nyoka anapoingia kwa mteja na mhudumia.
Leo jamaa kiboko. Una jiwe la upako, una chumvi.
Na chumvi anitisha.
Hakutishi. Ehe.
Kwa yule nyoka kaja akashindwa kuja kwangu, akaangalia kule kwenye maketi, akaingia kwenye makreti, kamhudumia mteja akaondoka. Wengine wateja wapo kaangalia kwa TV huko wanaendelea na vinywaji. Kwa hiyo nikamwita mtoto akafungua mlango. Mtoto njoo. Mtoto kaja. Kaja. Unasemaje kwa watoto? Akasema
Unasemaje kwa watoto? Halo, mama watoto. Unasemaje baba watoto? Ehe.
kamwambia huyu kwenye kona kwenye maketi kuna nyoka mkubwa. Akashtuka akatoka nje akasema usichanganyikiwe.
Ah, mke wako mama watoto akakimbia.
Akakimbia akatoka nje. Maana akasema usichanganyikiwe. Kichwa baki hapa kuna wateja wengine hapa nataka huduma. Hebu zunguka kwanza kwa nje wahudumie kule kwenye nyani. Au mkubwa bwana anahudumia kule nje. Mimi nikavuta na maketi, akatoa ile chumvi upako kwenye mlo, akachukua sasa yeye akaji hao na niangalia kwamba alitemea macho, alikuwa mkubwa. Nikamchapa na chumvi nikamkemea kwa maneno ya nabii atakayeniambia katika chumvi hii na kuchapa huyo nyoka. Akasinyaa akawa mdogo, akasinyaa. Bwana mimi ndio nikapata nafasi ya kumpiga. Sasa kilichokuwa kimeniumanisha zaidi, kwa usiku nilipokuwa nimeshalala njoi sasa, nimeota pale kwangu dukani nishaua mtu na nakimbizwa kwamba wameshaua mtu. Sasa mimi nikagundua kwamba kumbe huyu nyoka sio wa kawaida.
Ah, uliota umeua mtu.
Hasa kwa nilipokuwa nimeshalala, nilipokuwa nimelala, nimemwona nyoka hiyo jioni saa 1 kwa usiku nilipolala.
Ehe.
Kwa njozi sasa.
Naota mimi natafuta nimeshaua mtu dukani kwangu, makimbiza sasa, makimbia mimi.
Naona nyoka anakuja afu namhudumia kwanza mteja ametulia. Watu tumekuwa siku hizi. Haleluya. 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 Nyoka anakuja unasema subiri kwanza nimhudumie mteja alafu baadaye tutapambana. Kwenye drawer kuna chumvi, anachukua chumvi anapiga. Sasa mwambie leo mchungaji wako akupe chumvi. Nenda katika chumvi kwa mchungaji wako. Uone kama nyoka ulivyopiga hajawa mkubwa mara mbili. Yeye anasema alikuwa mkubwa. Baada ya kuchapa na chumvi akanyong'onyea, ndio akaua, akaanza kurudi kwa mdogo. Ulale salama bwana. Ulale salama. Ulale salama. Haleluya. Haya, kamati ya mazishi.